Mikindani ni moja mji mkongwe hapa nchini Tanzania. Mji huu umegundulika na kukalia na watu tangu karne ya 15 iliyopita, lakini licha ya umaarufu wake, wakazi wa mji huo wamelalamikia kukosekana kwa shughuli za kiutalii kwa mji mkongwe huo.
Kinachosikitisha, Mikindani imetupwa. Tumeambiwa hapa kama mji mkongwe. Mji mkongwe huu tunaona maandalizi yake hatuyaoni, toka tumesikia umepitishwa, umekubaliwa. Sasa sijui tutapata lini kujua kama mji mkongwe na huduma zake, na sisi wazee tuliopo hapa tutanufaika nini?
Kitu kikubwa ambacho mimi ninachokiomba kuhusu serikali hasa, ili nataka ili iendelee masuala ya utalii, masuala ya historical sites ziendelee, watukarabatie kwanza majengo.
Magufuli alikuja alitoa hela hii, haijatengenezwa, na ile ndio kumbukumbu ya mji wetu hapo, haijatengenezwa. Hata hilo boma vile ili la hapa halijawa vizuri sana, wewe unaiona tu kama gofu tu. Hizi bandari vile vile turekebishiwe.
Afisa mhifadhi wa malikale wa mji mkongwe wa Mikindani kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, Ilali Jabiri, amesema serikali imeanza kuboresha baadhi ya majengo ya mji huo ili kuweza kuvutia watalii wengi.
Uwepo wa hizi malikale za majengo na maeneo ya kihistoria yameweza kuchochea shughuli za kiuchumi mbalimbali za kiutalii kwa wakazi wa maeneo ya hapa, kama vile kuuza mazao ya asili, viungo, korosho, maembe ya kukausha, shughuli za kutembeza watalii pamoja na watu wanaokuja kutembelea vivutio mbalimbali katika maeneo haya.
Mji mkongwe wa Mikindani umeanza kujulikana toka miaka 900 iliyopita, ambayo watu wa maarufu kama David Livingstone alishawahi kuzuru katika mji huo. Mohamed Mwaya.